Deal done. Oh, sister. Njoo. Poa. Hivi unajielewa vizuri wewe?
Kwa nini?
Yaani kitendo cha kupishana dakika 2 tu ushaniibia mkoba.
Mimi nimejikuta nikiwa nao tu.
Umejikuta wewe mshirikina. Leta mkoba wangu basi. Muone. Ulako nikute vitu vyangu havimo. Ha? Kumbe sister wewe mwizi. Wewe unijui vizuri mimi wewe. Tafadhali leta simu yangu.
Wewe, hii sio simu yako, hii ni ya kwangu mimi. Mimi sijafungua mkoba.
Wewe huoni hata kama message inaingia hapo, naomba simu yangu.
Sio simu yako, ni ya kwangu.
Ha? Yaani simu yangu haipo kwenye mkoba hapo, unasema simu yako. Unanijua vizuri mimi? Eh? Unanijua vizuri? Poa. Hivi unakielewa unachokizungumza? Eh?
Lakini kakangu, hii simu yangu hii sio ya kwako.
Fresh. Nimekubali kama simu ni ya kwako. Basi naomba unisaidie kama binadamu mwenzako. Naomba unisaidie basi nika laini yangu, kuna mtu nataka niwasiliane naye.
Kama hivyo sawa. Yep.
Wewe kaka, wewe. Mimi ndo nilikuwa na simu pale kituo kaka. Ulipopita tu wewe, simu siioni.
Oya. Unamaanisha mimi mwizi au vipi? Eh? Yaani mimi mwizi, si eti nimekuibia.
Lakini wewe ndo umepita pale, nashangaa simu yangu siioni.
Wadogo. Tusiandikie sasa mate wakati wino upo. Tunaenda kwa ushahidi, sawa? Mimi mbona na simu yangu tu hii.
Kaka, hiyo simu sio ya kwangu, ni ya mama yangu. Tafadhali nirudishie.
Naona kama tutasumbuana wewe. Vipi tena? Ha. Vipi brother?
Ah, fresh. Fresh.
Sasa brother, na mchongo hapa.
Upi huo?
Kuna simu hapa mimi napiga bei.
Shilingi ngapi?
Bukuteni tu. Iko safi sana hiyo brother.
Sio ungenipunguzia bro na wewe.
Yaani brother unavyoona hapo sawa, yaani nishakupunguzia hadi mwisho.
Sema nini? Kitu yenyewe mali.
Yaani iko safi kinoma. Unavyoona hapo bado quality kabisa. Kwa hiyo nidekishie hapo mimi buku yangu nitembee.
Haina shida mwanetu.
Hapo brother umetisha sana.
Fresh.
Yeah.
Unaweza ukatembea tu.
Yaani kitu safi kabisa hiyo mwanangu. Yaani usiwaze wala nini. Si unajua zile?
Haina shida.
Kwa hiyo ni kama hivyo, si unanielewa vizuri?
Fresh.
Alafu mbona umevaa nani barakoa vipi?
Ah, si unajua tu, unajua mtaa wenyewe niliokaa huu. Sio rafiki sana, mazingira siyaelewi.
Ha. Nikihisi bado unaogopa corona kaka.
Ah, hapana, kwa hiyo ishaisha.
Basi hamna noma. Michongo mingine mwanangu mimi nitakuwa napiga na wewe.
Maana
Inaonekana uko safi, au namba mambo wala nini.
fresh mwanetu.
Fresh, mimi natembea basi.
Huyu brother hajanichapa kweli huyu. Oh, oh. Ah.
Brother tayari nishamchapa noti. Mtoto wa kiume unakuwa mshamba mshamba. Pale chakula zangu 20 safi kabisa. Simu. Sasa hii simu bado niuzie nani? Utanikoma huu mtaa. Mimi ndo mwizi wa kisasa bwana.
Wewe una shida gani?
Mama, yule mpangaji wa hapa ameniibia kila kitu. Nilikuwa na simu na ndala zangu kaniibia.
Unasema yaani simu yangu ndio wamekuiba?
Ndiyo mama, wameniiba.
We kijana wewe. Kijana wangu ameniambia hivi umemuibia, ni kweli?
Ha? Mama, ongea naye vizuri, mimi sikumuibia kitu.
Kwa hiyo unamaanisha kijana wangu amekusingizia eti?
Yaani sio kunisingizia tu, tunakuelekea udogo atanipanda kichwani. Sio tunaelewana? Tena dogo oya ukiendelea hapa unahama ujue. Mama, kama inawezekana udogo mpeleke kwa mama yake. Yaani kukaa mimi ananishobokea mimi hizo vitu sitaki kabisa. Yaani kama ameshindwa kuishi hapa, mtoe hapa, hapa tunabaki mtubee. Sio unanielewa vizuri? Yaani wewe na mimi. Kodi gani hizo analeta huyu mwanao?
Unampeleka kwa mama yake yupi? Si mimi ndio mama yake. Hivi wewe kijana, hivi kumbe mpanga kutegemea kuiba eti? Eh? Yaani mimi nafikiri kijana Esamu hivi kumbe mambo yako ni ya ajabu sana. Nafikiri mtu mzuri kumbe ni mwizi. Naomba simu yangu. Yaani hapata chimbika hapa.
Bi mkubwa unarusha. Bi mkubwa unarusha. Sio nielewe vizuri? Yaani haiwezekani wewe tena unaanza kunifokea mimi unaniambia habari ipata chimbika. Yaani kama haiwezekani huyu sijui nini aende toka mama yake mdogo huko kuishi hapa hamna. Kwanza mimi naona kama tunaongea pumba tu. Hapa yenyewe nimekuja na biashara. Sio unaona vizuri? Yaani nikutolee mzigo. Mali ya